Tunakwenda vizuri na inshallah kwa msaada wenu na misaada mingine tutakwenda vizuri. Nina imani tutakwenda vizuri. Lakini ndugu yangu Lusanga wa TBC yeye ameulizia corona hali ilivyo, haoni kama bado tuko madhubuti au tuko serious kwenye kupambana na hili jambo, lakini anasema umejipangaje Rais na hili janga la corona? Labda niseme kwamba nilipoingia madarakani nilitamani tushughulike na hili jambo kama linavyoshughulikiwa ulimwenguni, na kwa hiyo nikataka kujua ukubwa wake na tunalo hili janga ndani ya nchi kiasi gani. Nikaunda kamati ya wataalamu ambao niliwapa wiki 3, wakaenda wakafanya, wakaleta ripoti ya kwanza. Walipoleta ripoti ya kwanza kwa muda ambao niliwapa, nikawapa tena kazi, nikawaambia sasa kajipangeni tena, tuambieni kitaaluma kabisa tunakwenda kulishughulikia vipi, hasa tunavyokwenda huko kwenye mambo ya chanjo kama dunia inavyotaka. Tunakwendaje, tunazipataje, na ni zipi ambazo tunatakiwa kama kuzinunua au kuziomba, ni zipi, tunaziwekaje, uwezo wetu ukoje wa kustore hizo chanjo na mambo kama hayo. Lakini kwa upande wa pili tulikuwa tuna international community ambayo inaishi hapa Tanzania, wale watu wanaofanya kazi kwenye mashirika ya kimataifa na wengine international community ambao wako hapa, lakini pia kuna communities kama za Wachina na wengine ambao wanaishi hapa, na walikuwa wanaomba sana tuwaruhusu chanjo zao ziletwe wapate kuchanjwa, na ndio ikanisukuma sasa, hebu tuone tunaweza kwenda vipi. Lakini kundi la pili nikawaambia sasa, nyinyi nendeni kajipangeni kwa hali yetu ya kiuchumi na hili janga tulilonalo tunaendaje? Fedha hii ya kupambana na hili janga tutapata wapi? Tunaanzia wapi? Na hiyo kazi niliwapa kama mwezi mmoja, wiki 3 mpaka mwezi mmoja. Wamekwenda, wamejipinda, wametuletea. Juzi tulikaa kwenye baraza la mawaziri kujadili sasa yale tulioletewa. Na maamuzi yetu ni kwamba twende na dunia inavyokwenda, lakini tulichokiona ni kwamba wimbi la kwanza lilituathiri Tanzania, lakini si kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tulichukua hadhari zote. Wimbi la pili limepiga, limetuathiri Tanzania kidogo kikubwa kuliko lile wimbi la kwanza. Na sasa wimbi la tatu tayari limepiga ulimwengu, linakwenda. Nataka niwe mkweli, Tanzania tuna wagonjwa katika hili wimbi la tatu. Mpaka taarifa nilizozipata juzi, nadhani kuna wagonjwa kama 100 na kati yao si chini ya wagonjwa 70 na wako kwenye matibabu ya gesi, wengine wako kwenye matibabu ya kawaida, mpaka takwimu za juzi. Sasa ukiangalia si wengi, lakini hatuna budi kujikinga wasiongezeke. Tujikinge wasiongezeke. Kwa hiyo hatua tuliochukua kwanza, tuliamua kwamba twende na ulimwengu unavyokwenda, tuchanje. Na tuchanje kwa hiari. Tanzania anayetaka atachanja, asiyetaka atajisikiliza nafsi yake. Mpaka atakapotaka kuchanja basi atachanja. Kwa hiyo tumesema kwanza tuchanje. Na tumeamua hivyo kwa sababu gani? Watanzania wengi ambao ni wafanya biashara wameshakwenda kuchanja. Wametoka nje ya nchi na wamekwenda kuchanja. Wengine wamechanja Dubai, wengine wamechanja Afrika Kusini, wengine wamechanja wapi, huko wanakokwenda wamechanja. Na wako hapa wanakwenda vizuri, wanakwenda na shughuli zao.
Kwa tukasema chanjo sasa itakuwa